Haya haya, Mavoko oye! Mavoko oye! Kina mama wa Mavoko oye! Vijana wa Mavoko oye! Hebu munisalimie mbwekse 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 mbwekse. Muko sawa? Mimi sitaki niongee maneno mengi. Kwanza nataka niwaombe msamaha kwa sababu tulikuwa tufike hapa saa 6 na najua mlikuwa hapa tangu saa 3 ya asubuhi. Kwa kawaida sisi tukipanga mipango yetu tunaenda na wakati, lakini tulienda huko Kitui na tukachelewa, ndio maana tumefika wakati huu, na mambo yote majira ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaomba mtusamee. Mmetusamea? Na mambo ya pili, mumesikiza naibu wa rais akiongea, mumeona iko maneno ama hakuna maneno? Huyu jamaa ni mtu anaelewa ama ni mtu anaelewa? Niwaulize nyinyi watu wa Mavoko, si hapo mbeleni kulikuwa na naibu wa rais? Huyo naibu wa rais mwingine aliwahi kanyaga hapa kuja kuchangia kina mama? Aliwahi kanyaga hapa kuja kusaidia watu wa Portland? Aliwahi kanyaga hapa kuja kusaidia watu wa Njuguini? Nyinyi wa Mavoko, watu wa Mavoko, niwapashe habari nisiwapashe habari? Huyu naibu wa rais wa kitambo, ile kitu watu wa Mavoko watamkumbuka nayo ni kwamba alikuwa the commander wa kuvunja manyumba zetu hapa, na daima hatutawahi msamea. Nyinyi mnakumbuka alivunja manyumba hapa Mavoko? Na sasa kama mtu amevunja manyumba yenu, anakuja hapa kuwachekelea, anawaita cousin, si kwanza walipe zile manyumba alivunja ama namna gani? Sasa nataka niwatume watu wa Mavoko. Huyu jamaa wa Sutikombo akionekana Mlolongo, akionekana Athi River, akionekana hapa Chumvi, kwanza alipe zile nyumba zetu alibomoa hapa. Alipe asilipe? Alipe asilipe? Mtu ambaye alibomoa nyumba zetu anaweza kuwa rafiki yetu? Mtu ambaye alibomoa nyumba zetu anaweza kuwa kiongozi yetu? Kiongozi wetu ni ule anayetuchangia pesa ya kina mama ama ni ule alibomoa nyumba zetu? Wale wanasema tunaenda na William Ruto na Profesa Kithure Kindiki wanyonyeshe kwa mkono. Pili, hiyo mmenielewa hamjanielewa? Si huyo jamaa mnamjua? Si mnamuelewa? Alikuja hapa juzi anatukana mbunge wenu. Mtu anatukana mbunge wenu ni mtu mzuri? Haya, pili, najua kuna wale ambao wanasema kwamba wanafanya maandamano kwa sababu hakuna ajira ya vijana. Nataka niseme hapa leo tukiwa Mavoko kwamba the youth unemployment problem that we have in this country is not a creation of this government. We have been releasing 3 million young people to the job market every year kutoka miaka ya marais waliopita, na hao ndio wamekusanyika wakakusanyika wakakusanyika wakakuwa wengi, na tunataka, na hii ndio serikali ya kwanza katika serikali ambazo zimekuweko ambayo iko na mpango wa kuletea vijana kazi. Nataka niwaulize vijana wenzangu tukiwa hapa Mavoko, Mavoko ikiwa ni nchi ya kujenga mafactory, siku ambao tunaandamana, wazungu ambao wako nchi za ng'ambo wanataka kuleta mafactory yao hapa Kenya, we scare them, they don't bring their investments, alafu mambo ya unemployment inaendelea. Wale matajiri ambao wanapanga hii mambo ya maandamano, they want to scare away investors so that our young people do not get jobs. Ndio wakati wa kura wakuja kutupatia shilingi 1,000, shilingi 500, ndio tuwapigie kura na sisi tuendelee kuwa maskini. Nyinyi mtakubali kuendelea kuwa maskini ama mnataka factories zikuje hapa Mavoko vijana wetu wapate kazi? Nyinyi mnataka rais alete factory hapa Mavoko ama mnataka kupewa shilingi 100, shilingi 200? Kwa hivyo nataka niwaulize kwanza, niwashukuru watu wa Mavoko. For the first time nyinyi watu wa Mavoko hamkufanya maandamano wakati huo, jipigieni makofi. Na pili, nimewafichulia siri, mumeielewa hiyo siri kwamba hawa jamaa wanapanga maandamano ni kwa sababu wameona sasa rais amepanga kila kitu, mafactory zinatoka China, mafactory zinatoka huko Japan, mafactory zingine zinatoka huko Ujerumani, na mnajua hizo factory zikikuja hapa Kenya, the natural place ya kujenga hizo factory ni hapa Mavoko. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo wakifanya maandamano ni kuzuia wa Chinese, ni kuzuia wa Japanese, ni kuzuia wale wanataka kuleta factories hapa Mavoko, vijana wa Mavoko wapate kazi, wasipate kazi ndio tuendelee kuwa maskini, waendelee kutumanipulate wakati wa kura.
Thank you.
Nyinyi mtakubaliana nao watu au mtakataa maneno ya hao watu? Wale wanasema tunakataa maneno ya watu ambao wanataka kutupatia shilingi 50 na tusonge mbele.
Thank you. Thank you. Thank you.
Asanteni sana watu wa Mavoko, nitarudi hapa tena. Si nyinyi tunajuana vizuri? Si nyinyi tunajuana vizuri? Nitarudi hapa tukuje tukae chini tufanye mambo yetu kule Mlongo.
Fanya hiyo kitu. Wanasema fanya hiyo kitu. Wanaona kama unataka kuepa.
Hapana, pesa natoa. Halo?
Wanaona kama unataka kuepa.
Halo? Niwaulize nisiwaulize?
Nyinyi mmesema tutakaa na Rais William Ruto, mmesema tutakaa na huyu Profesa Kindiki, tuingie ndani ya serikali, tukuwe na wao hapa karibu. Niwaulize watu wa Mavoko, niwaulize nisiwaulize, mwenye ako ndani na mwenye ako nje, nani anasikia raha? Niwaulize watu wa Mavoko, niwaulize watu wa Mavoko, mwenye ako ndani na mwenye ako nje, nani anasikia raha? Sababu hapo ndani ndio kuna raha. Nyinyi mnataka tukae ndani ama mnataka tukae nje? Tukae ndani kabisa. Mimi nasema ndani ya serikali, sisemi ndani ya hiyo mambo ingine mnafikiria. Asanteni sana watu wa Mavoko, nimewaletea shilingi 100,000.
Ah, bana. Asante sana. Huyo Mutuse ako na maneno jameni. Eh? Umesikia hiyo maneno ya Mutuse? Ati hapo ndio kuna maneno hapo. Wale waheshimiwa wanakuja, masaa ndio hiyo imeenda sana. Tufupishe ndio tumalize hii shughuli, wananchi wafike nyumbani mapema. Wacha nimwalike Mama Rachel Nyamai, mbunge wa Kitui South, aseme jambo. Wacha nione salamu ya Rachel Nyamai, Rachel Nyamai, Rachel Nyamai, Rachel Nyamai.
Shooting Masawa mutu wakatokwe newasuvie mbai.
Thank you, thank you DJ.
Hey,
Twambe okunia DJ uswi kovi. Niwambikia.